E bwana, kuna mjadala fulani hivi ambao umeibuka kwenye mitandao ya kijamii na mimi nikaona okay, sio mbaya, sio kesi endapo nikishamsogezea mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online. Sasa iko hivi, nadhani sote tunakumbuka penzi la DIAMOND pamoja na Zarina Hassan Zari the Boss Lady, mrembo kutoka huko nchini Uganda ambaye makazi yake kwa sasa hivi yako South Africa, au sio? Nadhani tunakumbuka ile penzi sote. Ni penzi ambalo kila mmoja alitarajia labda litafika mbali zaidi, yani kutoka kwenye upenzi kuingia kwenye uchumba mpaka ndoa. Watu wengi waliwatazama kwa engo hiyo, au sio? Lakini kwa bahati mbaya jini mkatakamba, shetani mkatakamba, au tunasema yule jini mwachanisha watu, akaja kuachanisha Zari pamoja na DIAMOND. Sasa hivi kila mmoja ana maisha yake. Tulikuja kumuona DIAMOND aliingia katika mahusiano mengine ya mwanadada Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa sababu nikisema Hamisa Mobetto, no, Hamisa alikuwa naye kipindi yupo na Zari. Kwa hiyo alidunda na wanawake wawili kwa mpigo, maana yake yupo na Zari, yupo na Hamisa. Zari official, Hamisa mchepuko, au sio? Baadaye baada ya kuachana na Zari, DIAMOND Platnumz akatambulisha kwa mashabiki wake mrembo ambaye kwa sasa hivi anamkonga nyoyo. Si mwingine bali alikuwa ni Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile Tanasha kashasepa. Tuachane na Tanasha, tunataka tustiki na Zari pamoja na DIAMOND, ndio mjadala ambao umeleta gumzo mitandaoni. Iko hivi. Baada ya Zari sasa kuachana na DIAMOND, kila mmoja alizungumza yake, au sio? Zari akazungumza kwamba DIAMOND amemwacha sababu hajatulia. Alitarajia kwamba DIAMOND maybe atatulia, ataacha michipuko chipuko, kurukaruka huku na kule, ataacha, lakini kumbe wapi. Sasa mtangazaji mmoja wa huko nchini Kenya aliweza kusema kwamba kitu ambacho kilimfanya mpaka DIAMOND akachepuka, yani huyu ni mtangazaji, ni rafiki yake DIAMOND, na DIAMOND alimwambia nini ambacho kilimfanya mpaka akamsaliti Zari, au sio? Ya, anaitwa Maina Kageni. Kwa hiyo msije ukasema kwamba oh, Together umemsingizia mtangazaji wa Kenya. No, huyu mtangazaji anaitwa Maina Kageni na alisema mwenyewe kwamba DIAMOND ni rafiki yake sana. Alimwambia sababu yote ya kwa nini alichepuka kwa Hamisa Mobetto, yani alimsaliti Zari kwa Hamisa Mobetto. Iko hivi. DIAMOND alikuwa anambembeleza sana Zari kuja nchini Tanzania kutoka South Africa, yaani kwamba atoke kule South Africa aje nchini Tanzania mara kwa mara, na kama si mara kwa mara basi aje kuishi kabisa, au sio? Lakini sasa Zari akawa kidogo mgumu kutokana na biashara zake mbalimbali ambazo anazifanya kule, kwa hiyo akawa anakuja mara moja moja sana. Yule Maina anasema kwamba DIAMOND ni mstaa ambaye anapenda sana ngono, anapenda sana ngono, ana uchu, ana mihemko za kufa mtu. Kwa hiyo alikuwa kidogo anashindwa kuvumilia, ikabidi apate kipozeo, au sio? Na kupata kichake kipozeo, manake akaenda kwa Hamisa Mobetto ili kidogo au anampoza kipindi ambapo mpenzi wake ambaye ni official Zarina Hassan yuko huko South Africa. Kwa hiyo alikuwa anamwambia sana Zari kwamba Zari njoo, lakini Zari anakuwa mgumu. Mwisho wa siku DIAMOND akamsaliti. Sasa baada ya kumsaliti ndo hivyo akapata mtoto nje ya mapenzi yake au nje ya mpenzi ambaye ni official ambaye ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kwa hiyo Zari akawa amechukia, lakini kikubwa ambacho Zari alibidi aelewe ni kwamba asingemlaumu moja kwa moja DIAMOND kwa sababu ni makosa yake pia, kwa sababu aliambiwa mara nyingi tu kwamba hamia Tanzania kwa sababu DIAMOND anapenda sana kwechekweche, lakini Zari akawa hasikii, au sio? Sasa baadaye baada ya Zari pamoja na DIAMOND kuachana, sasa hivi hatuoni zile mizunguko zunguko za DIAMOND kwenda kusalimia watoto. Je, yale maneno ambayo Zari aliyasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba DIAMOND si kwamba anamzuia kuja kusalimia watoto, lakini ni hapendi mwenyewe. Yaani anasema kwamba Zari aliwahi kuongea siku moja baada ya kuulizwa na shabiki mmoja kwenye Insta story yake alipokuwa live, aliweza kuulizwa kwamba mbona haumpi hata ruhusa mtoto, baba wa mtoto kuja kuwasalimia watoto. Zari kitu ambacho alikijibu ni kwamba simzuii baba wa watoto kuja kuwasalimia watoto wake, lakini ni ustaa wake mwenyewe ndo namponza, yani kujiona, au sio? Yani mtu kujisikia, yani kujiona, tumia neno fulani hivi la Kiingereza ambalo tafasiri yake ni kujiona, kujisikia yani.
Yani unajifeel kwamba nikienda mimi nitakuwa nimejishusha sana. Kwa hiyo Zari aliweza kusema kwamba DIAMOND yuko hivyo. Kwa akija kuona watoto itaonekana kwamba kajishusha, kanyenyekea, sijui kafanya fanyaje. Lakini ye mwenyewe alisema kwamba hajamzuia baba watoto wake kuja kuona watoto. Tukirudi nyuma kidogo, kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari amenawa kabisa mikono, hataki msaada wowote kutoka kwa DIAMOND, hataki kitu chochote kile kutoka kwenye familia ya DIAMOND kwa sababu kwanza kashahama kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi kule ya South Africa ya DIAMOND, ambapo Zari alisema kwamba ile nyumba DIAMOND alinunua kwa ajili ya watoto wake, au sio? Lakini sasa alihama pale na baadaye Zari akaenda kwenye nyumba ambayo alinunua mwenyewe kama zawadi yake ya birthday, ambapo ndo hadi sasa hivi anaishi pale. Sasa baada ya kufanya hivyo vitu Zari akasema kwamba yeye amenawa kabisa mikono, hataki msaada wowote ule kutoka kwa DIAMOND, kwa sababu DIAMOND kipindi wanaachana DIAMOND alikuwa anatoa pesa, alikuwa anatoa kila kitu, lakini mwisho wa siku akaja akaahirisha, akawa anapunguza matumizi kutuma kwa watoto, anapunguza anapunguza, mwisho wa siku akaacha kabisa. Zari anasema kwamba ni ushauri wa mama yake, kwa sababu hata mama yake pia alikuwa anawasiliana naye, lakini kwa baadaye akaja kuona mawasiliano yamekata. Kwa hiyo akaanza kustukia kwamba inawezekana mama yake amemshauri DIAMOND kwamba waacha kutuma pesa, au sio? Kwa hiyo mgogoro sasa umezuka kwamba je, DIAMOND wale watoto atakuwa anaenda kuwasalimia au ataenda baadaye miaka labda zijazo, au kama sio kuwasalimia, je, wale watoto bado wana ruksa ya kuja kuishi Tanzania? Kwa sababu moja kati ya story hivi ambayo nimeshawahi kukuletea kipindi cha nyuma kwamba uongozi wa uhamiaji hapa nchini Tanzania waliweza kusema kwamba wale watoto wa Zari pamoja na DIAMOND ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, kwanza kwa sasa hivi kipindi bado hawajatimiza miaka 18, maanake wanakuwa na passport na uraia wa pande zote mbili, au sio? Maanake wanakuwa na uraia wa Tanzania, wanakuwa na uraia wa South Africa. Lakini watakapofikisha umri wa miaka 18, maanake wenyewe sasa wanachagua kwamba je, tuwe na uraia wa wapi? Tuwe na uraia wa South Africa au tuwe na uraia wa Tanzania, au kama zote mbili, sijui kama itaruhusiwa, lakini uongozi uliweza kusema kwamba wale watoto kwa sasa hivi wana ruhusa ya kuwa na uraia wa pande zote mbili, wana uraia wa Tanzania na uraia wa South Africa. Kwa hiyo popote wanaenda, lakini watakapofikisha umri wa miaka 18, maana yake ni kwamba wanakuwa na uraia wa pande moja tu, kama ni South Africa, kama ni Tanzania sawa, kama ni pande zote mbili sawa, au sio? Sasa mjadala ni kwamba je, DIAMOND bado ataenda kule kuwasalimia watoto? Moja kati ya peji ya Udaku imeweza kupost hiyo taarifa. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Ya kwanza hapa inasema kwamba ataenda tu, kwa nini asiende wakati watoto amewazaa yeye? Kuna mwingine akasema kwamba wacha kome, alijifanya sana kumfukuza binti wa watu kama mbwa kwenye nyumba ya kule South Africa. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia kwamba kule South Africa kulikuwa na nyumba ambayo Zari alikuwa anaishi, lakini akaja kufukuzwa. Sijui alifukuzwa, sijui alihama mwenyewe, lakini story kubwa ilikuwa ni kwamba amefukuzwa kutoka kwenye ile nyumba, au sio? Na huyu hapa mwingine anasema kwamba lazima aende kwa sababu kawatafuta kwa jasho lake mwenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba baba ni baba tu, hata mama wafiche watoto kivipi, lakini baba lazima awe na accessibility ya kuwaona. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana na nyingi zina support kwamba one day DIAMOND ataenda kuwaona watoto. Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.